Unaambiwa dunia ina mambo mengi na mengine yanastua na mengine yanaonekana yakienda ndivyo sivyo kutokana na hali ambazo zinaendelea kuwepo. Sherehe moja ya harusi nchini India imeingia doa baada ya watu 13 kuangukia ndani ya kisima na kufariki dunia. Mamlaka kutoka jimbo la Uttar Pradesh limethibitisha tukio hilo. Waathirika ambao wote walikuwa ni wanawake na watoto walikuwa wamekaa kwenye ubao uliofunika kisima ambako ubao huo ulivunjika. Mtu mmoja amejeruhiwa kwenye tukio hilo. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amevitaja vifo hivyo kuwa vya kuhuzunisha moyo. Nanukuu, natoa pole nyingi kwa familia za marehemu na nawatakia majeruhi ahueni ya haraka. Sasa hii ndiyo kauli ya waziri ambaye ameitoa kutoka kule nchini India. Hakika inahuzunisha. Kwenye sherehe watu wanapata majanga na kupata huzuni kubwa ya kupoteza watu 13. Si kitu cha kawaida. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification ambazo zinatoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina na kwa upana zaidi.